Basi maudhui ya leo nataka kuzungumza jambo moja lililofungamana na mambo matatu. Nataka kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yanawasibu watu, tumeshayazungumza, lakini nataka kuliweka vizuri zaidi lipate kueleweka zaidi. Najua watu wanasumbuliwa na nguvu nyingi za giza, na watatuzi wake wa uhakika ni watu wanaojinasibisha na hii neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu wetu ama kwa hakika kila jambo umeliwekea wazi kabisa, sawa bin sawia. Nguvu za giza kuna uchawi, nguvu za giza kuna majini, nguvu za giza kuna hasadi. Leo nitataja dalili 10 ambazo nimezitafuta na kuzifikiria na kuzigundua. Hizi zote ni katika alama za hasad, kwa sababu watu wakiwa na majini hajui, mara nyingine anajua majini ni hasad, au mtu akiwa na uchawi mara nyingine anajua ni majini, kumbe ni uchawi. Basi kujua inasaidia pia mara nyingine mtu kujua njia ya kujifanyia matibabu. Sasa nakuomba kwa muda mchache kabisa uwe pamoja na mimi, ewe ndugu yangu mtizamaji, mwanamke au mwanaume, Muislamu au wa dini nyingine, mwanaume au mwanamke, mkubwa kwa mdogo. Bila shaka taarifu ya hasad, tukisema hasad au aini ni mlango mpana sana, lakini kwa kifupi, binadamu kuna baadhi ya mambo yakimpata huwa yanasababisha kuharibika mambo yake. Dalili za hasad. Namba 1, mambo yako kuyumba. Mambo yako kuyumba. Nikisema mambo yako kuyumba, kama ni msomi basi mambo ya kiilmu, kama ni mwajiriwa basi mambo ya ajira yakaanza kupata shida, kuleta shida, ikiwemo kufukuzwa kazi, au kama ni mtu ulipata ulichokipata kuanza kufirisika. Tena kufirisika ambako hakuna sababu, kila kukicha ni mtihani mpaka mtu ukawa huna kitu. Na kwa kweli kufirisika ni tabu kubwa. Mtihani wa kukosa mali na mtihani wa kufirisika. Kufirisika mtihani wake ni mkubwa, kwa sababu yule ambaye hakutajirika ipo katika mtihani wa umaskini, ashazoea. Ashazoea, japokuwa maisha magumu hayazoeleki. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kupanda daladala kishazoea. Mara nyingine akiikosa hiyo nauli, basi atatembea kwa miguu. Atakula kwa siku mlo mmoja, kishazoea. Atakula kuona, kishazoea, japo haizoeleki. Lakini kufirisika ni mtu ambaye ashapata neema. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba zile siku za Arafa, Allahumma inni a'udhu bika min zawali neema. Yani sikia hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu alishawahi kusema wa naqasim minal amwali. Katika ibtilaya kubwa, naqasim minal amwali, kupungukiwa na mali. Kwa sababu ukiwa ushapata, ushazoea maisha pengine ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, ushazoea kula unachokitaka, yani kuna maisha umejiwekea, kutembea na gari. Sasa hivi sasa nyumba za kwako, ghafla bin vupi, hivi sasa unaishi kwenye nyumba tena za kupanga na kodi inakushinda. Wallahi huu ni udhalilifu wa hali ya juu sana, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo pia miongoni mwa athari za hasadi ni kufirisika, kwa sababu haukujua kuitetea neema yako, kwa sababu si mie, ni Mtume alisema istainu, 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 jisaidieni, jipeni msaada, tengenezeni mambo yenu bilkitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema inahusudiwa. Kwa hiyo baadhi ya neema hukujua namna ya kuzilinda, basi mtu akaitizama ile mali yako au biashara yako au kazi yako ukafirisika. Kwa hiyo pia miongoni mwa alama za hasadi ni mambo kuyumba na hatimaye kufirisika. Dalili ya pili pia ya hasadi, kuumwa kila mara. Yani we kila mara ni mtu wa maradhi. Kuna watu wanaishi na maradhi, na wakati Mtume ametuthibitishia Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila yana dawa, Lakini wewe kwa nini maradhi yako hayaponi? Hicho kichwa cha miaka nenda miaka rudi, kichwa gani hicho? Tena hayo maradhi kujua unaumwa nini, au mara nyingine hayajulikani. Mara nyingine mtu ukipigwa hasadi ya macho kisawasawa, inawezekana mwili ukawa unauma tu, unauma tu, yani wewe ni mtu wa kuumwa tu. Hospitali zote ushamaliza, yani wewe kazi yako, wenzio wanajenga uchumi, wanajenga nyumba, wewe kila hospitali lazima uichangie, na kila ukifika kwa daktari, wewe hata huumwi, lakini wewe unaumwa kihakika. Pia vile vile mtu kudhoofu kwa maradhi ambayo hayaeleweki au yanaeleweka lakini hayapati dawa, hii pia ni hasadi, na watu wengi wamepitisha katika mazingira hayo. Dalili ya tatu ya mtu kupatwa kwamba na hasadi, sura kubadilika. Ile sura yake mtu sometime inabadilika badilika. Anaweza akaonekana muonekano mzuri, muonekano mbaya, anaweza akawa na makovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutoa maelezo, tumeona katika hadithi, alimuona fulani ana kovu usoni mwake, akasema akaogeshwe hasadi kwa sababu ametizamwa vibaya na jini. Kwa hiyo mtu pia sura yake kubadilika badilika, hiyo ni alama ya hasadi. Namba 4, kitu chengine kinachobadilisha au kinacholeta hasadi, hili wanawake walijue na wanaume walijue. Kaida iko hivi: mwanaume kumtongoza mwanamke kukataliwa ni kitu cha kawaida, lakini mwanamke kumkubalia mwanaume halafu yule mwanaume asikamilishe ule uchumba, hiki sio kitu cha kawaida. Nirudie vizuri tena, mwanaume kumtongoza mwanamke kukataliwa, sikutaki, sitaki kuolewa na wewe, hichi ni kitu cha kawaida. Na hata wengi ambao wameoa, si kwamba yule aliyomtongoza mara ya kwanza tu ndo huyo huyo, itokee tu utamkuta mtu shatongoza wanawake 10, mwisho kabisa anafanikiwa atakapofanikiwa. Mpaka wanaume wenyewe wana maneno wanasema, mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Anakataliwa, anarudia tena, mwisho imeshindikana, anajaribu mlango wa pili. Lakini mwanamke anaambiwa nakupenda, nipo tayari kukuoa, inshallah na mimi nishakubali, tutaleta posa, inshallah kheri, posa ikaletwa. Alafu ghafla mwanaume abadilike aseme mimi sioi tena. Hichi huwa sio kitu cha kawaida. Na kwa taarifa fupi, hii ni husda sasa. Hii ni sumu mbaya. Ukimwahidi mwanamke, jitahidi sana inshallah kheri, uwe umehakikisha maamuzi yako. Ni wanawake wengi mi nakutana na wao, posa ya mwanzo ukiingia mwanamke umemhamanisha, wazazi wake wamepokea posa, wamefurahi, kama ni barua imefunguliwa, watu wamekunywa chai, alafu huyu bwana haonekani. Basi kila anayekuja anafanya hivyo hivyo, kila anayegonga hodi anapotea. Yule wa mwanzo ndo alimtia nuksi. Sasa wazee wetu wa zamani walikuwa wakisema, huyu mwanaume amekuja kumfungia mwenzie riziki. Yuko binti mmoja, sina haja ya kumtaja kabila lake, ubini wake ni mzuri. Yule mwanamke bwana alipendwa na mwanaume, naye akampenda yule mwanaume. Yule mwanaume akakubaliwa kwa kila kitu. Baada ya kukubaliwa kwa kila kitu, yule mwanababa yule akapotea. Alipopotea ilipita miaka 9, yule mwanamke kila posa inayokuja wanapotea vile vile. Yule wa mwanzo ndo alisababisha. Kwa hiyo pia vile vile mtu kuja kuahidi atakuoa alafu mara asirejee, pia hii vile vile inakuwa ni sehemu ya hasad. Ukiwa umeona mwanaume amekuja kuleta hiyo athari hiyo, basi vile vile lazima upate tiba ya hasadi. Amekufungia mlango wa riziki vivyo hivyo. Inatakiwa tutumie hekima na busara. Ukienda kwa mwanamke kama hukumpenda, haina haja kusema nitaleta posa. Na hatusemi useme sikumpenda, utakuwa umevunja moyo wako. Kuna njia nyingi za kuhepa. Sema mashallah, nimeridhika, nimekubali, lakini wacha nikafanye istikhara insha Allah. Istikhara ikijibu vizuri nitaleta riziki. Kumbe hata hujasali unaambia tu, bwana, majibu kila nikisali hayaniendei sawa. Wenyewe watajiongeza, na hapo huwezi kumhusudu.
Na ndio maana kama inawezekana hata atizamwe bila kujua. Lakini wewe inshallah kesho sisi tunakuja kuoa mwanamke wa watu, anajitengeneza, anajiandaa wapi? Umepotea jumla jamala. Basi mpaka watu wakwambia basi njoo uchukue mahari yako. Unatoa maneno ya kifedhuli, kawapeni mayatima hiyo mahari. Unaona hata aibu kuja. Sasa hii haipendezi pia vivyo hivyo. Lakini papo hapo alama ya tano ya mtu kuwa amepatwa na hasadi, posa kutosimama. Posa kutosimama. Kila siku watu wanabisha hodi na binti hana ila, amesoma, amejitunza, hana shida, lakini posa hazisimami. Hii ni alama ya hasadi. Hivi kweli unachumbiwa hii posa karibia ya 10, hata hujiulizi? Na una uzuri wa kila aina. Yaani nasema hivyo, navyosema kuhusiana posa hazisimami. Sasa nisikilize vizuri. Nimepata kukutana, kwa sababu namshukuru Allah anavyonikunjia jamii na baadhi ya familia. Hizo familia huzitoi ila, mashallah. Alikuja binti siku hizo, binti mashallah mwema, mzuri, msomi, binti mdogo wa Kiarabu. Yule binti nilikuja kumfanyia dua, alikuwa anasoma shuleni binti yule. Sasa wakati ni mdogo, umri wake ni mdogo, akamuuliza mama yake, mama muulize ustadhi, nikishafikia wakati wa kuolewa nitaolewa? Nililishangaa sana lile swali. Nikamwambia, kwani usiolewe? Utaolewa. Tena hata hujamaliza shule we utaekewa posa. Nikamuuliza yule mama, kwa nini mtoto anauliza swali kama hili? Yule mama akasema, kwa sababu kwetu sisi tuna hasadi, hatuolewi. Nikamwambia, mama unasemaje? Ambia naam, kwetu tuliolewa ni mimi peke yangu, lakini dada zangu wote, niko na dada yangu ana miaka 40 yuko Dubai. Dada yangu huyu mwenye umri wa miaka 40 mpaka sasa hivi ni msichana wa kuzaliwa, hamjui mwanaume. Anahangaika na biashara zake, tumeomba riziki ya mume mpaka tunamwambia mume, basi inshallah muoe hata usiku mmoja, tutakupa hata milioni. Hawapo tayari kumuoa. Na kajitunza. Na si huyo, tupo karibia 9 hatuolewi. Ndio maana mwanangu akiona maisha ya shangazi zake, mama zake wadogo, anaona pengine na kwake itakuja. So hii hasadi, yani familia nzima nimeolewa mimi. Na mashallah ni wazuri kweli kweli. Ni wazuri kweli kweli. Nikamwambia basi inshallah hii ni hasadi. Na kuifungua hasadi hii yao ndugu zako wangekuwepo hapa, naona suna hii ungeanza kutekeleza mimi. Sallu ala nabii. Basi wakafurahi, wakawa na moyo. Tulifanya shughuli na Mungu alibariki. Maskini uzeeni waliolewa. Lakini mmoja maskini kwa bahati mbaya hakuweza tena kupata watoto, so ile kalenda yake imekwisha. Kwa hiyo baadhi ya watu wao wanajua wanawake wasiolewa labda hawana mvuto. Wallahi wana mvuto kweli kweli. Unajua mashallah kabila zote ni sawa na kila watu wazuri. Nakutana na dada ya Kiarabu wawili wazuri, mtu na ndugu yake. Walichokuja hawana hata ila, Mwenyezi Mungu kawaumba kawapamba. Wasema ustadhi, wanalia, kwa nini sisi hatuolewi? Kosa nini? Nikawauliza, au kutokamana na kabila zenu, labda mna ubaguzi, mnataka watu fulani. Asema sisi sio watu fulani, sisi imefikia stage natafuta, nikatafuta basi mbongo mwenzangu, uarabu wangu nimeweka pembeni, nikamtafuta Mdar es Salaam mwenzangu mweusi, nikampata mkaka, nikamwambia mimi ukinioa hata gari nitakununulia. Siku mbili tatu baada ya posa kazima simu yangu hanitafuti. Ustadhi, mimi siolewi. Ananiambiaje? Hata kama yuko huyo mume hapa, basi nione, na siku hiyo nitachinja ng'ombe kumchinjia Allah. Hizi zote hizi ni hasadi. Kwa hiyo pia posa, na kwa kweli nawaonea huruma kina mama, kwa sababu afadhali hata ya wanaume. So mwanaume inafikia stage unatongoza bwana, lakini mwanamke mpaka kutongoza ni aibu kwake kubwa sana.
Basi anakaa tu analia tu, mpaka baadhi ya wanawake, na ninawaambia wasifanye hivyo. Baadhi ya wanawake wana misimamo yao, kama hajaolewa mimi sivai nikabu, watanionaje? Wewe vaa tu hiyo nikabu, Allah ataleta riziki. Yani mpaka maskini anapunguza, hajui ni hasadi inamsumbua, anapunguza zile suna zake. Anasema labda pengine anajistiri sana, hawanioni. Sasa leo utatoa nikabu, kesho utapunguza jilbabu. Basi vizuri ni vile vinavyofunikwa. Sisi wanaume, kadri unavyomuona mwanamke amejistiri kisawasawa, ndo unampenda. Wako baadhi ya watu wakija katika marhala zetu, mimi na watu wa ruqya, hata wanawake niko nao. Basi mtu kaja siku mbili kaona binti anasoma ruqya sharia, hajaona hata kucha yake. Siku mbili tatu anaanza kuniambia, Sheikh Othman, mimi bwana nimefanyiwa tiba hapa kwako, lakini nimemuona mwanadada mmoja anasoma. Basi mimi naambia wanawake wanasoma chumba cha wanawake, umesikiaje? Ambia nilisikia hiyo sauti. Fadhali Sheikh, huyo binti naomba. Naambia kwa bahati mbaya kishakuwa mke wa mtu. Ile athari ya sunna wanavyoona wamejistiri. Mwingine kamuona mmoja kajistiri vizuri, haonekani popote, anambia Sheikh Othman, naomba kwa njia yoyote huyu binti nioe. Nikamwambia huyu binti ni zile nguo tu. Yaani yule binti ni mjukuu wako sijui wangapi, kitoto kidogo kile. Tayari kashaathirika na zile sunna. Kwa hiyo usivue. Hii riski inakuja inapenya, ila hasadi. Na hii si kwamba vile unavyojiweka ndo utapata mume, ulishakadiriwa, ila hasadi. Ndio maana Mtume akasema jicho, kama kungekuwa kuna kitu kinafuta maamuzi, ile kadari ya Allah ingekuwa ni haya macho. Sasa ushaandikiwa waume lakini hawaji, sasa umekung'utwa macho. Kwa hiyo pia vile vile hiyo ni dalili ya hasadi. Lakini pia namba 6, kuoa, namba 6 isikilize vizuri. Namba 6 inasema hivi, ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke bwana kuolewa kwa mambo manne, kwa sifa nne. Mimi nitataja moja tu kwa sababu ndio point, hasabiha. Mwanamke anaolewa kwa sababu ya nasab, ile nasabu yake. Kwani nasabu imefanya nini? Hapa kwenye nasabu hapa watu hawajaelewa sawa sawa, ina tawili nyingi. Lakini nikuambie kuna baadhi ya koo ukioa kama una mali yote inafirisika, na kama huna ndo hupati kabisa. Japo research ya Kiislamu inasema watu hufanikiwa baada ya tendo la kuoa, lakini umeoa wapi? Ndio maana ukaona kuna hata kufu zile Mtume alizisema, Mkuraishi atamuoa Mkuraishi mwenzie, kuna vitu kama hivyo, lakini haimaanishi hivyo. Ina maana hili jambo la nasabu hili, zamani wakati mimi nakuwa nilikuwa naona zile koo zetu za Kisambaa wanasemaga sisi hatuoani na ukoo fulani, maana katika Sambaa kuna koo nyingi na karibia kabila zote ziko hivi. Kwa nini ukioa koo fulani umeleta umaskini nyumbani? Hatukuwaelewa wale wazee, si tulikuwa tunaona kama washirikina vile, lakini kumbe wazee wanajua mambo mengi. Wazee wana tamaduni na mila na desturi. Uislamu unazikubali mila na desturi, kama zile mila na desturi haziharamishi yale ambayo ameyahalalisha Allah na hazihalalishi aliyoyaharamisha Allah. Kama hazikinzani na sheria za kidini zinaruhusiwa. Basi pia vile vile kuna watu ni mashahidi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Huyu rafiki yangu wakati siku moja ili somo la kuhusiana na koo na nasabu hizi, tena tutapata faida mara mbili, nisikilizeni sasa. Hawa marafiki zangu ni wawili. Mmoja wao alikuwa bosi wangu zamani, akanambia, Sheikh, Mwenyezi Mungu alinibariki, nilikuwa na yadi za magari mpaka 300 600 hapa Dar es Salaam, tajiri mkubwa. Nikawa mke wa kwanza, nikawa mke wa pili, nikawa mke wa tatu. Nilivyooa mke wa tatu, kwanza alinipa sharti, mimi bwana, ukinioa sitaki uniache, sitokuacha na hivi. Lakini tokea nimemuoa huyu mwanamke, kila kukicha nateketeza, napoteza, naharibikiwa kila kukicha.
Sasa nikakuona somo lako unaanza kuzifuatilia koo, kwamba hizi koo zinaendwaje endaje. Hapa hili limenichanganya. Limenichanganya kweli kweli. Sasa tunalibatilisha vipi niendelee kukaa naye lakini mambo yasiteketee? Nikamfahamisha vizuri akapona Sheikh. Niko na rafiki yangu shekhe wangu mpenzi Shekhe Hilali Chaweje, sijui Makarani Kipozeo. Mwenye sema aitwa Kipozeo kupoza nafsi, ni rafiki yangu. Tena hizi siku mbili tatu hizi alisema atanitembelea lakini hajaja. Shekhe Kipozeo tulienda naye kama miaka 4 pahala kufungua msikiti na ndugu yetu kiongozi wetu wa msafara Sheikh Saimu Gwao mwenye online yake ambayo pia iko mbele yetu hapa. Sasa kuna tajiri mmoja walijenga sehemu hiyo wakatupeleka. Tukarudi, ikapita miaka kadhaa, yule tajiri juzi akanialika kwake, nikaenda nikamwambia Sheikh Kipozeo, baki nilimwambia bwana kuna fulani fulani namba yake, akanitumia ile namba Sheikh Kipozeo. Kumbe yule bwana alinitafuta kwenye message. So kipindi tunaenda na Sheikh Kipozeo na Sheikh Saimu ni shahid, tulikuwa hatujakuwa hivi. Tulikuwa hatujakuwa hivi. Sasa kutokamana na hali hiyo, baada ya Mwenyezi Mungu kukuza jina letu, lazima ubize unatoka, umezidi na ile namba ya zamani imekuwa ya kiofisi. Sasa ananitumia meseji nyingi kwa hekima na busara. Mimi kila nikikupigia wanapokea wanawake, usiwasahau ndugu zako wa zamani, pokea tu simu. Kwa kweli huyu bwana kwanza mashallah ana subira. Kila akijibu shekhe yuko bize, shekhe yuko bize. Sikuipata ile SMS yake, japo najitahidi sana kuzifuatilia lakini ni nyingi. Basi pia vile vile nawaambia wale ndugu zangu tunafahamiana zamani, kuna watu wanaogopa kunitembelea mimi, wanaona nimebadilika. Mimi nawaambia mimi ni yule yule Sheikh Othmani wa zamani. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa kuniona hata hivi sasa, lazima ana haki. Na kama amenipigia akawa hakunipata, pia nina namba yangu ya private, lakini hiyo namba ya private siwezi kuitaja sehemu kama hii. Fika sehemu nilokuwepo, pata hiyo namba insha Allah, au piga hizi za kawaida, jitambulishe. Kama sikupokea mimi, sema mimi ni fulani bin fulani, basi inshallah na wewe nakutafuta. Kwa sababu nashangaa marafiki zangu wa zamani nasema wamenihepa, wao wanajua nimewakimbia wao, mimi ndo nasema wamenihepa, kwa sababu nawatafuta popote walipo. Tukae pamoja, tushauriane pamoja, hivyo ndo ilivyo. Hata Mungu akikupiga teke ukanyanyuka pahala, basi wale rafiki zako za zamani usiwasahau, usiwasahau kabisa. Sasa baada ya kwenda kukutana na yule bwana alifurahi. Nikamwambia, wewe unanitumia message, ambia, naona siku hizi umekuwa mashallah mkubwa katika dini, huongei na sisi tena. Na wakati huyo alikuwa kama tajiri yangu akinisaidia. Nikamwambia sasa wacha nikwambie. Kwanza ili ujue mimi ndo yule yule wa zamani, kwa kweli niko bize na leo nina muhadhara, mi leo navunja darsa na kuja nyumbani kwako na hautoamini. Nilikwenda nikamwambia usinipokee kivyengine, kama vile vile zamani tu, mimi ni rafiki yako. Sasa katika kuzungumzana, kubadilishana mawazo, akaniambia da bwana, nimekuona kwenye social media kuna mwanamke pia uliongeza, lakini uliniambiaga kama utaoa Mwarabu wewe, na ukaniambia utatafuta kama Ahlibaiti Quraishi kwa sababu kuna nasabu unaifuatilia. Sasa mimi nilivyoona ile maneno ulioniambia kipindi kile, hali yako ilikuwa taabani kweli kweli, na sasa hivi ninavyokuona hata hii gari uliokuja nayo, nikamwambia nipe mkono, nikamwambia bwana wewe husahau, wewe husahau. Sasa na mimi nataka uniambie namba yangu ni ipi ili nikaoe. Nikamwambia sasa wewe usisababishe shemeji akanitoa mbio hapa sasa. Yani kumbe nilimtajia mambo ya irq, mambo ya mishipa, mambo ya nasabu. Ni kweli kuna mambo niliazimia nikafanya katika zawaji. Wallahi alazim, kuoa kuna siri kubwa. Billahi alaikum anshudukum billah. Zamani mimi kazi yangu ile ile, kazi yangu ile ile, nilikuwa nafanya kazi sana, napata 500 kwa siku, nafanya kazi kweli kweli, ni fundi, lakini ndo hivyo, sina bahati. Nikasema research ya Kiislamu inaonesha maisha hufunguka baada ya kuoa. Nikazitizama nasabu ambazo zitaandamana na mimi, nikafanya istikhara. Istikhara ina mchango mkubwa sana.
Na ninamuonea huruma, kwani usifirisike, unaokota okota, huna cha istikhara, huna cha nini? Yaani watu wanajua wakiswali istikhara ili wasigombane. Yaani watu wanajua hivyo. Kumbe maisha ya ndoa yanasachi vitu vingi, matatizo, uzawa. Leo kama mina nas malayin, ukimuuliza mtu, shekhe vipi? Ah, maisha makavu, tunagombana. Mara mke wangu leo ana kesi ya kwenda India huko na mimi sina uwezo huo. We matatizo ya mkeo unachangisha mtaa mzima. Huyu bibi ulifanya istikhara? Maana kuna watu wengine wanabeba mizigo ya wenzi wao, kila mtu na mtue. Taratibu ziko wazi, unapiga kelele vipi? Basi nilifanya istikhara, nakumbuka wanawake 22 shekhe. Kila ninayeswali naoneshwa hapana, mara nyingine nasemezwa. Naangalia tena nasabu hii, nasabu hii, nasabu hii. Mimi sijabahatika kuoa katika ndugu zangu wa Sambaa. Nimeoa mikoa ya mbali kabisa. Kila siku hiyo Mwenyezi Mungu bana akanionyesha. Nilivyoona hii nikapatilia vitabu hii nasabu hii na nifaa hii. Na nitakuja kuelezea siku moja katika hizi nasabu utazijuaje. Nikaswali istikhara, la ilaha illallah. Nilitajiwa mpaka mahali nitakaoenda kutozwa. Nikajaribu tena, nikaambiwa mpaka usichana alokuwa nao, na wallahi nilikuta vile vile. Mahari ya siku hizo bana, la ilaha illallah. Nilipofika niliambiwa mahari sio inaoa. We patana na mkeo shingapi? Ilikuwa 20,000 tu. Tena nilitoa 10,000, bado nadaiwa shilingi 10,000, nitalipa inshallah, nitalipa inshallah. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, wallahi nilivyooa kazi ile ile, wallahi kazi ile ile, ghafla ndani ya mwezi najikuta kwanza, baada ya kwenda kazini siku ya kwanza nikapata 100,000, na wakati nilikuwa napata shilingi 500, hata nauli hainitoshi, nashinda na njaa kila mara. Nimestruggle sana, nimepata shida kweli kweli. Alhamdulillah, nikaona nikapata baadhi ya vitu. Sasa imebakia nyumba. Yule mke wangu nilivyomfahamisha akawa na yakini. Akanambia sasa swala la nyumba sasa hivi ushapata usafiri, ukiongeza tena kuoa ukipatia basi Mwenyezi Mungu atatuletea na nyumba na kadha na kadha. Hii kuoa sio kwamba mambo yamewekwa wekwa, haya mambo yanatusaidia. Ndio maana Allah asema litaskunu ilaiha, kuna utulivu wa kimaisha na mambo mengi. Kwa hiyo pia vile vile sikusema watu waanze kuwaacha wake zao, wakae chini waulize, wafunuliwe vizuri. Kwa hiyo pia vile vile kuoa bila kuangalia koo hizi, kuvamia vamia bila kusali istikhara, pia inakuwa ni sababu mara nyingine pia mtu kuporomoka hali yake ya kiuchumi. Lakini pia namba 7 nyingine, kuingia mji bila ya dua. Kuingia katika mji ukahamia ghafla, ukaenda USA, ukaenda Thailand, ule mji una shari, una macho mengi ya binadamu na majini na wanyama. Pia vile vile kuingia katika ule mji, Mtume ametufundisha dua ya kijiji. Kwa hiyo ule mji wenyewe unaweza ukakupa hasadi ikawa sababu ya kuharibikiwa. Wapo wangapi bwana, kaenda China kutafuta maisha, kaishia jela, kapewa kesi ya madawa wala hausiki, kanyongwa. Wewe umeingia ingia miji ya watu, miji inaingiwa hivyo? Dini ina taratibu, nidhamu alhaya, ni mfumo wa maisha. Sasa nimesema hii clip fupi, haya ngoja nijitahidi iwe fupi. Dalili nyingine ya hasadi, macho ya jini au macho ya binadamu. Binadamu akikuangalia vibaya kwa kukusudia, anaweza akakuathiri kwa macho au jini. Na lazima ujue hii ni hasadi ya binadamu na lazima ujue ni hasadi ya jini. Hivyo vitu lazima uvitambue. Lakini pia alama nyingine ya hasadi, usiku ukiingia giza lake. Mtume alikuwa akiambiwa ajikinge na usiku ukiingia giza lake, na nasi ya Qur'ani, wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Usiku unavyoingia wewe unapepesa pepesa tu, kuna hasadi nyingi na viumbe vizito. Pana dua usiku ukiingia, wewe unakwenda kwenda tu, utafanikiwa vipi? Utafanikiwa vipi? Lazima vitu hivi uende navyo sambamba. Dalili nyingine, Allah, kujisifu na uwezo huo huna. Yaani baadhi ya mambo hii inaingia katika babu karahiyatun neema. Kuna mlango mahsusi wa kuchukiwa na neema za Mungu. Yaani kujisifu vitu ambavyo huna. Wewe huna hata kiwanja, alafu unasema sasa hivi ndo nagonga kule bati la msauzi ile nyumba yangu kule Chanika. Ufanikiwi ndugu yangu. Na wengi ndo wamejaa hivyo.
Yani mtu hana kitu anasema. Hii wanasema ni sehemu ya kujitilia nuksi kubwa sana. Kila mtu anayejipromo mambo hana. Vipi? Sasa hivi tunapiga hela kazini, kumbe hana hata kazi, hutofanikiwa tena. Yani umejiroga mwenyewe na watu hawajui vitu kama hivi. Ni mengi, miongoni mwayo utashangaa hata yule mbu akija kukung'ata yule mbu, sheria yake itakiwa umuue yule mbu. Ukimwacha akiondoka pia analalamika, nimetolewa katika riziki yangu. Kuna baadhi ya mambo yanakukuta. Ndio maana Nabii Allah Ayubu baadhi wanasema alikuwa akiwarudisha wale wadudu, make kuwaua wote alikuwa hawawezi. Lakini pia miongoni mwayo yanayosababisha maisha kuharibika na kupatwa na hasadi, watoto wadogo ambao hawana madhambi, watoto wadogo ambao hawana madhambi, ukiwaahidi kitu usipowatekelezea, pengine mtoto ataka kuondoka, baba baba, wewe ngoja nitakuletea embe. Lile embe usipolileta, na watoto hawa hawana madhambi, pia inaingiza hasadi na nuksi katika maisha yako. Lakini pia kugeuza mambo ya sunna, mambo ya sheria. Itakiwa kisheria uvae kiatu cha mguu wa kulia, ukanyage cha kushoto kisha umalizie cha kushoto, ukivua uanze cha kushoto kisha cha kulia. Ukienda kinyume mbele katika taratibu za kisuna pia ni sehemu ya kukuharibia maisha yako. Lakini si hivyo tu, pia vile vile kunawa katika sahani ya chakula. Ni vitu vingi kweli kweli hivi ambavyo vinatusababisha kuharibikiwa maisha. Kwa hiyo tukomee haya mambo 10. Haya pia yanasababisha mtu maisha yake, anaswali vizuri, anaomba dua rabbana atina fid dunya hasana, anasali rakaa mbili, lakini hafanikiwi afadhali ya jana. Mara nyingine ufukara mnauchuma kwa mikono yenu wenyewe. Kaeni katika taratibu, sikilizeni maneno ya mashehe, sikilizeni hadithi, rejeeni vitabu, na vitabu vimefungua yote haya. Na la shaka hata wajuzi hawafuatilii mambo kama haya. Unamkuta mtu kasoma vizuri, lakini kichwa kinafura kujisifia kila kona. Wewe unamjua hasidi wako nani wewe? Kila pahala yeye anajisifu, bwana mimi nilisoma, nimepita hizo nahau. Mwisho mbele hata hutuba inamshinda, anatetemeka mwana chuoni, macho yamemzidi, macho yamemzidi. Sasa dawa yake tulieleza wiki zilizopita, nirejee tena. Kwa mfano, ukiwa umehusudiwa bila akali, nilifahamisha namna ya kuoga maji. Leo nitafundisha aina kama tatu za hasadi. Namna ya kuoga maji. Haya maji kuna njia ya kuyaoga, kuyanawa kwenye magoti, kuingiza nguo. Rejeeni tu kaseti zangu, mtakuja kuona namna ya kuoga maji. Lakini namna hii tulisema anaoga yule mtu ambaye amekuhusudu. Sasa je, kama husuda yenyewe imeingia kwa sababu ya kuoa hovyo kwenda hovyo, utafanyaje? Hili nalo tutalielezea, lakini si katika darasa hili, linahitaji ufafanuzi kidogo kwa kweli, nisikufiche. Lakini njia ya pili, pia watu wanaweza wakakusanyika wakanawa mikono wakasukutua, pia ukapewa ukaoga, itaondoa pia vile vile hasadi. Ama njia ya tatu rahisi, somo ambalo lilishawahi kupita, maana kila saa nikisema nilirudie darasa zitakuwa ndefu sana. Somo ambalo lilipita nyuma, basi somo lile nilielekeza namna ya kunawa hasadi. Sasa kwa sababu hujamjua alokuhusudu ni nani, yale maji naomba uoge mwenyewe. Ukishaoga yale maji mwenyewe, halafu utumie dawa hizi. Ni kawaida yangu, nyote mnajua sifichi kitu. Hizi dawa zimechanganywa, hata ukichanganya wewe, hii ni dawa unafukiza na kuioga. Hii unachoma kwenye maji, kwenye moto tu na kuifukiza, na haya ni mafuta makali ambayo unapaka mwili mzima. Ukishafanya hivyo, unaelekea kibla ukiwa umechukua udhu, unaweka headphone, unanipigia na kusomea dua maalumu kwa ajili ya kuondosha hasadi peke yake. Sasa basi, hizi dawa mimi ninazo, na nilitamani kila mmoja aanze tena kwenda sokoni kama tabia yenu, nimwambie kachukue hiki, kachukue hiki, kachukue hiki, lakini darsa itakuwa ndefu na leo niko na vipindi vingi ambavyo nitaka nivitoe. Kwa hiyo mimi nitaishia leo kukuambieni inshallah, tawadha mwenyewe yale maji, na kama umesahau utanipigia nitakuelewesha. Alafu hizi dawa nitakutumia uzitumie, alafu pamoja na hii, alafu nitakufanyia kisomo maalumu Basi vivyo hivyo itakusaidia kuondosha hasadi, na mke uliokuwa naye ambaye ulimuoa bila ya istikhara usimuache, na mambo yatakaa sawa bin sawia. Nikome hapa katika dalili za hasadi, nikutakie tu insha Allah usikilivu mwema. Lakini sambamba na hivyo, namba zetu za simu zinapita hapo na nitazitaja, japo kutaja nako si muhimu sana. 0652 89 11 26, hiyo ni Tigo ama Vodacom. 0764 18 50 48, Airtel Money na kwa 0786 05 59 60, Airtel tena 0784 12 28 58, na zingine zinapita zaidi ya hizo. Tunazo namba nyingi sana. Popote ulipo tutakusaidia insha Allah, na maisha yanafunguka. Kile ambacho mmekielewa ndio juhudi yetu ya leo. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.